Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya michezo miwili safi ya klabu bingwa barani Afrika ambayo tumetoka kuitazama siku ya leo. Mchezo wa kwanza ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Young Africa dhidi ya Zalan kutokea Sudani Kusini, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa Yanga Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0, ambapo Yanga katika kipindi cha kwanza walitengeneza nafasi nyingi, lakini uhodari wa golikipa wa klabu ya soka ya Zalan Majoki Majoki ukaweza kuiokoa Zalan katika kipindi cha kwanza. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Yanga wakaja na mbinu mbadala dakika ya 46 tu kupitia kwa game changer. Hapa tukienda kumwongelea Dennis Nkane aliyoingia kipindi cha pili akaweza kumtengenezea Fiston Kalala Mayele dakika 46 na kuiadhibu klabu ya soka ya Zalan kwa bao moja katika dakika 46. Lakini bao la pili la klabu ya soka ya Yanga likapatikana dakika ya 57 ya kipindi cha pili likifungwa na Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto akisetiwa mpira na Fiston Kalala Mayele. Goli la tatu la klabu ya soka ya Yanga limepatikana dakika ya 87 kupitia kwa Fiston Mayele akipokea pasi safi kutoka kwa Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto. Na kwa upande mwingine goli la nne la klabu ya soka ya Yanga limepatikana dakika 89 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kwa upande mwingine siku ya leo Mayele ameweza kuscore hat-trick, yani kupiga magoli matatu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga amefanikiwa kuiburuza Zalan mabao 4-0. Lakini mchezo mwingine, mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Bingu uliopo nchini Malawi, na mchezo huu umekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Nyasa Big Bullet, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Kabla ya kuendelea mbali, hebu kama umependa timu hizi za Kitanzania jinsi ambavyo zimeweza kushinda siku ya leo kuiwakilisha Tanzania, hebu gonga like kisha nenda eneo la comment ka comment. Siku ya leo ni timu gani ambayo imeweza kukukosha matokeo yake? Ni Simba ama ni Yanga? Timu ipi ambayo imeweza kukukosha matokeo yake? Lakini kwa upande mwingine kwa magoli ya Simba yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Bao la kwanza la Simba lilipatikana katika dakika 30 kupitia kwa Moses Phiri. Moses Phiri ameshinda moja ya goli safi akisetiwa kwa kichwa na Kibu Dennis, kisha akapiga tiki taka na kuifanya Simba kuongoza kwa bao 1-0 katika kipindi cha kwanza. Katika kipindi cha pili kocha Mgunda Guardiola Mnene akaweza kufanya mabadiliko yake, kisha akaingia team captain John Raphael Bocco, na Bocco akaweza kuonyesha kwamba yeye ni mwamba na ni hodari wa kuscore dakika ya 83 kwa utulivu wa mwamba Lusaka. Team captain msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Chama akaweza kumchambua golikipa wa kikosi cha Nyasa Big Bullet na kumtengenezea pasi safi John Raphael Bocco, na Bocco akaweza kuscore na kuifanya Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Nyasa Big Bullet kikiwa nchini kwao katika nchi ya Malawi. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba na Nyasa Big Bullet kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 ugenini kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwa upande wao wameweza kutema cheche kwa Simba kuanza kufanya vizuri katika mchezo wa kwanza ugenini. CAF wanasemaje? CAF wameweza kuandika maneno yanayosema hivi: good start from Lion, wakimaanisha kwamba Simba wameanza vizuri katika mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine CAF wameweza kuwapongeza Simba kwa hiki ambacho wameweza kukifanya, bila kusahau kwa upande mwingine wameweza kuipongeza klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa upande wa Yanga wameweza kuandika hivi: good start for Young Africa, wakimaanisha kwamba Yanga nao pia wameweza kuanza vizuri katika mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, yani mashindano yao. Kwa hiyo kwa upande mwingine wanauliza, je, unaiona wapi Simba na Yanga kuelekea katika hatua ile ya makundi? Je, ni timu gani ambayo itaweza kufuzu kati ya Simba na Yanga makundi? Hebu nenda eneo la comment ka comment kama ni mdau wa Simba, je, ni timu gani ambayo unaiona ina nafasi kubwa ya kufuzu hatua makundi? Kwa sababu Simba iwapo watafanikiwa kushinda hapa, basi watakwenda kukutana na klabu ya soka ya Diagosto ya kule nchini Angola, kwa sababu wao pia wamecheza mchezo wa kwanza wameshinda ugenini, wanaenda kumalizia mechi yao nyingine nyumbani. Kwa hiyo wana asilimia nyingi za kufuzu. Kwa hiyo Simba atakwenda kukutana na Diagosto ya Angola, huku kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga wao wanasubiria mechi ya Jumapili kati ya St George ya Ethiopia na Al Hilal ya nchini Sudani, na mshindi katika mechi zote mbili atakwenda kukutana na Young Africa. Je, kwa upande wako unaiona timu gani ambayo itafanya vizuri katika michuano hii na kufika mpaka hatua ya makundi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.